Mtazamaji wa Simamia TV, shughuli za ujenzi lazima zifanyike kila siku, ni kwa ajili ya maisha yanatulazimisha kuwa hivyo. Kwa maana hiyo, kama umejifunza shughuli za ujenzi, lazima tu maisha yataendelea. Ujenzi unahitaji matofali, mawe na vifaa vingine. Leo tunazungumza tukiwa katika eneo la ufyatuaji wa tofali. Hapa ni Kumwendo, kijiji cha Mkarehe, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera. Nazungumza na mmoja wa wamiliki na wafyatuaji. Huyu ni mmiliki wa eneo linalofanyika shughuli za ufyatuaji, lakini pia anashughulika na kufyatua matofali. Amenifahamisha jina lake ni Abiasali Alfaksadi. Tufahamishe shughuli za ufyatuaji wa tofali zinapita katika mchakato upi?
Tunafyatua kwa kutafuta ka faida ka matumizi ya wanafunzi, sisi binafsi kujiimarisha. Kwa hiyo hapo miaka ya nyuma tulikuwa tunalala kwa sababu mazingira yalikuwa ni ya karibu kwenye vifaa kama udongo, kuni, lakini kwa leo tuna changamoto ambazo zinatutuma tuwe na mapungufu. Kuni tunazitoa mbali, tunavitoa mbali. Kwa hiyo huu mradi nguvu yake ni ndogo kutokana na mitaji midogo. Kwa hiyo ndio sababu hapa unaona mradi hauna nguvu sana.
Na serikali inatambua shughuli zenu, inawasaidia vipi?
Serikali yenyewe kwa kutusaidia, tuna sekta mbili. Ipo sekta moja ya maliasili, ipo sekta nyingine ya madini. Kwa hiyo hapa tunamiliki hii sehemu kwa taratibu za serikali ambayo tunaendana nayo kwa vibali.
Na changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo, pengine mnahitaji usaidizi?
Changamoto ambazo tunakumbana nazo hapa, tuna mapungufu ya vifaa kama vya kisasa. Naona hapa tunatumia jembe, fremu ya mkono, lakini tungepata mashine za kufyatulia, hapo ndipo tungepata kanafuu.
Kwamba mnahitaji mashine walau zinazotumia umeme kwa ajili ya kurahisisha shughuli zenu.
Naam. Na changamoto nyingine, sisi tunaomba serikali tusaidie kutupangia eneo na kutupa miche ya miti ili kwamba tuboreshe mazingira.
Baada ya kuzungumza na mzee Abiasali Alfaksad, mmiliki na mfyatuaji katika eneo hili, kazi hii pia imerithishwa kwa vijana ambao wanajipatia kipato. Nizungumze na kijana hapa. Mambo?
Salamu.
Jina lako?
Dominic Filimon Mzalamu Kale, kata ya Kanazula Yanga.
Shughuli zako unafyatua tofali, si ndio?
Ndio.
Ni changamoto zipi ambazo zinakumba kama kijana mfyatuaji wa tofali na unahitaji usaidizi?
Changamoto tunazokumbana nazo ni kuhusu kama kufyatua. Sasa hivi tofali zinapanda kama bei. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kama hao matajiri wetu wao wanatupandisha bei za kufyatua, kwa sababu hata na sisi tuwe tunapata kahela kakutumia.
Asante sana. Nizungumze na kijana mwingine hapa. Mambo?
Poa.
Limezungumza swala la changamoto ya vifaa vinavyotumika katika ufyatuaji wa tofali, kwamba mkipata mashine zinazotumia umeme, mashine za kisasa, mtaboresha shughuli zenu. Nifahamishe jina lako na mfahamishe mtazamaji wa Simamia TV.
Naitwa Imani Stini. Kijiji hiki ndo nazaliwa hapa, lakini changamoto za tofali kidogo, mimi ni mgeni kidogo, siwezi kuzungumzia sana kivile. Lakini baadhi zipo. Lakini kuhusu mashine pia unaizungumzia kwamba kuhusu mashine huu udongo wa huku, kwa mashine itakuwa ni zero, kwa sababu ukiangalia mashine huo ni mfinyanzi, mashine ni mchanga, aidha na simenti, aidha na nini, kwa sababu labda sijui kama kuna mashine inaweza kupatikana ya kukandika huu udongo wa mfinyanzi na itoke tofali na saizi hii hii inayotakiwa huku. Kwa kidogo ndio changamoto hiyo, sidhani kama mashine huku inaweza hata ikija ikanufaisha mtu yote akifanya kazi na inayopaswa.
Mzee Alfaksad amesema kwamba fedha anayoipata kutoka kwenye ufyatuaji wa tofali inamsaidia kusomesha watoto na kuendesha shughuli nyingine za maisha. Kama vijana, fedha hizo zinawasaidia vipi?
Kifupi inategemeana na mipango au taratibu mtu aliyojiwekea kwamba hii pesa nikiipata nifanye jambo gani, au kuna mwingine anakuja huku akipata hela ndio hivyo anaingia hata kwenye vilinge vyovyote vile, lakini kuna malengo halisi. Huyu ni mzee, huyu ana familia kubwa, anaweza kumpata hela anapeleka mtoto shule, lakini kama mimi binafsi sina mtoto anaenda shule au sijaoa kimfupi au labda na mke na mtoto mmoja tena mdogo. Kwa hiyo naipata mimi kwa mahitaji yangu ya kuvaa vizuri, kula vizuri, kuishi vizuri, hivyo hivyo, au ninunue pikipiki aidha kama hela nipatikana, au ninunue shamba, ninunue mbuzi, mifugo, baadhi ya mifugo vingine vingi tu, hata kulima, hata kilimo huku unaweza ukatoa huku mtaji huku ukapeleka tu kwenye kilimo huku ukabadilisha biashara.
Asante sana. Baada ya kuzungumza na vijana wanaofanya shughuli hiyo ya ufyatuaji wa matofali, eneo hili lazima chakula kipatikane. Tujisogeze katika eneo la uandaaji wa chakula, tuzungumze na watu ambao wanafanya biashara hiyo. Karibu mtazamaji wa Simamia TV, kama tulivyosema kwamba wakati shughuli zikifanyika lazima chakula kipatikane. Hapa ni sehemu yetu ambao tumepata msosi kwa siku ya leo na vijana ambao wanafanya kazi, na huyu ni mmoja wa watu ambao wanasaidia vijana hawa kufanya kazi baada ya kupata chakula. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani tafadhali?
Jessica Musa.
Mfahamishe mtazamaji wa Simamia TV namna gani ambavyo unanufaika kwa kuwepo kwa maeneo haya ya ufyatuaji wa tofali, kwa maana kwamba watu wanafanya shughuli, wanapata fedha, wanakuja kula kwako.
Mimi nanufaika pale tu wafyatuaji wanapokuja kutumia chakula kwangu na kujipatia kipato.
Unauza kwa bei gani?
Jina langu naitwa Jessica, chakula ninauza 500, 700, 1000.
Yaani kwa shilingi 500, 700, 1000 unapata pleti ya wali maharage, si ndio?
Ndio.
Chakula gani kingine ambacho unapika tofauti na wali maharage?
Ndizi.
Ndizi. Nini changamoto ambazo unakutana nazo kwenye shughuli zako?
Changamoto ninazokutana nazo mimi labda pale tu mtu anapokula chakula na kuondoka bila kulipa.
Huwa ipo hiyo?
Ndio.